Wana wa Mungu, tunatakiwa kuithibitisha haki katika lango ili tuweze kukidhi vigezo vya kunyakuliwa. Mfano mzuri, Lutu aliithibitisha haki katika lango la Sodoma kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Amos sura 5 mstari wa 15. Tupo katika miji ambayo kuna kila aina ya uchafu inafanyika. Watu wamemkataa Mungu katika fahamu zao. Sasa tumewekwa katika malango ya hii miji sio tu kama walinzi, bali kuna kitu cha kufanya kabla ya kunyakuliwa. Hiyo siku anayoijua Mungu, wanaweza kuja malaika kama walivyoenda kwa Lutu. Sasa inategemea kama kweli upendo upo, kutakuwa na ushindi kama aliopata Lutu, tutanyakuliwa kama alivyoondoshwa Lutu katika mji wa Sodoma kabla ya kuharibiwa. Lakini kama upendo umepungua, kuna kuachwa, maana watakuja malaika ila huna ukarimu, yani tayari moyoni ushawaza mabaya. Yamkini hawa watu wananizibia riziki, chakula chenyewe hakitoshi. Jioni yote hii wageni wametoka wapi? Hata taarifa hawajatoa. Ndugu, umesahau, tunatakiwa tuwe tayari wakati unaofaa na usiofaa. Lutu alikuwa anaenenda katika roho na ndio maana alijua nini cha kufanya. Alikuwa na upendo na ndio maana akawasihi ili walale. Je, ungekuwa wewe ungefanya kama Lutu? Au ungeongea nao mdomoni lakini moyoni unataka waondoke? Hakuwapenda mabikira zake zaidi ya Mungu, maana katika amri ya kupenda tumeambiwa tumpende Mungu kwanza. Ukisoma katika Mathayo sura ya 10 mstari wa 37 imeandikwa, apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili. Haleluya. Sasa unamweka Mungu wa pili, anayeanza ni mume wako, mke wako, mtoto wako, kazi yako. Ndugu katika Kristo, zinduka, utaikosa mbingu. Haleluya. Mungu akubariki sana.